Ni simanzi kwenye boma la mwendazake Joseph Simiyu almaarufu Terminator aliyekumbana mauti yake alipokuwa anachunga duka moja eneo la Matisi kabla ya waandamanaji kumpiga na kifaa butu kichwani.
Alikuwa ameenda kuchunga duka fulani huko Matisi Lami. Sasa katika hiyo hali, vile jana maneno ya maandamano ilikuwa, kuna vijana walikuwa wamesanyana pale na ni kama walikuwa wanataka wapore kwa hiyo duka. Sasa vile stima ilipotea na huyo mtoto akashindwa. Sasa hao walikuwa wengi na wakamshinda nguvu na wakamdunga kisu.
Mwendazake Mike Wekesa vilevile alikumbana na mauti yake alipokuwa anajaribu kuondoa magurudumu ambayo waandamanaji walikuwa wanachoma barabarani. Inadaiwa waandamanaji walimpiga mawe na kufariki alipokuwa anapokea matibabu hospitalini.
Kitu yenye nimesikia tu mbaya, amewacha watoto wadogo, na mimi ndio nimemlea naye akiwa yatima, nimehangaika. Sasa badala ya yeye alee watoto yake, amewacha watoto yake wadogo, naye hatujui nani atamlelea. Waelewane, sisi tuishi nchi yetu vile manchi ingine naishi.
Viongozi na watetezi wa haki za binadamu wametaka serikali kuwafidia vijana hao kwani hawakuwa wahusika kwenye maandamano.
Na yale maandamano ambayo yamefanyika jana, kijana mmoja ambaye alikuwa anatoa zile mawe katika barabara ambayo alikuwa ameweka na waandamanaji, na anatoa taya ambayo ilikuwa imeashwa na wale waandamanaji. Wale waandamanaji waliweza kumpiga na kumuua yule ambaye alikuwa anasaidia kutoa mawe yale barabarani. Swala ambalo tumetoa wito kwamba ingawa misimamo ni mikali kutoka upande wa serikali na upande ule wa pili, mimi nataka kutoa wito kwamba kwa Mheshimiwa Rais wa nchi ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto, kwamba wewe ndiye papa wa taifa na ni vizuri kama papa wa taifa asikia mwito wa viongozi wa kidini.
Mimi naambia wabunge, tafadhali tuchunge taifa letu la Kenya. Ukienda Sudan, wananchi wenyewe walichoma taifa lao. Juzi umeona pale Railways Express watu wanabomoa barabara. Hatuwezi choma taifa letu. Kwenda kuhakikisha kujenga tena taifa itachukua muda, tutakuwa tumerudi nyuma.
Ndio huzuni ambayo familia hii inapitia, huku wakitaka serikali wawe na mazungumzo ili kusimamisha maandamano ambayo yanaendelea. John Njoroge, K24, Trans Nzoia.